Inshallah tutakuja kueleza sababu za kupatikana utulivu ndani ya nyumba ya ndoa. Insha Allah ni kitu ambacho chahitajika kwenye majumba yetu. Leo mara nyingine yamekuwa ni mahakama makubwa, yamekuwa ni kwenye shida kubwa, imekuwa ni sababu ya mwanamume asipatikane ndani ya nyumba, awe na marafiki zake wapi na wapi, na mwanamke aende harusi hii, aende ile, hana raha nyumbani. Kuingia ni kesi, kuingia ni shida, kuingia matatizo. Imebadilika nyumba mahala pa Mwenyezi Mungu alisema ni mahali pa kupatikana utulivu, imekuwa opposite, ni shida, problems, kila mmoja yamkimbia mwenzake, na ilhali umeletewa ni mshiriki wa maisha yako, maisha yako kuwa mazuri. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha sakina wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Ameweka kwenye ndoa mawadda, mapenzi na rahma. Haya mambo matatu tumesema ikikosekana shida zilizofuata: utulivu, mapenzi, rahma. Sasa tutayapata vipi? Nyumba zetu za ndoa zitakuwa zaendelea vipi furaha kupatikana? Ya kwanza kushinda yote ni ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema mwanamke kuchaguliwa kuolewa kwa mambo manne: mali yake, familia yake, sura zake na dini yake. Na anasema kimbilia sana kwa yule mwenye dini. Kwa yule mwenye dini utulivu na wema wote wapatikana kwa ajili anaelewa haki yako, amwelewa Mola wake, ndiyo yeye atakupa haki yako. Itapatikana utulivu, itapatikana kwamba ile nyumba mnamtii Mwenyezi Mungu pamoja, watu wanaswali. Lakini kama hakuna dini, mara mke haswali, mara anavaa vibaya, mara anatoka bila ruhusa, mara ni haya na yale na kila kitu. Kwa nini? Kuna kitu cha kuzuia ni dini. Lakini kama hana dini, ni kwenda tu. Sasa dini ndiyo muhimu. Fadfar bidhati din, Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukitaka kufaulu kwenye nyumba ya ndoa, na wewe kama mzazi ukitaka kuhakikisha kwamba mtoto wako umemchagulia mwanamke ama mwanamume mema, ni mtu mwenye dini, ni mtu anamwogopa Allah, yuajua haki ya mke wake ama ya mume wake. Ikiwa hana dini, usishangae yatakayotokea baada ya muda mchache, usishangae. Hakuna kitu kinamzuia kufanya atakalofanya. Utaona umuhimu wa dini kwenye nyumba za ndoa.